Mnatamani sana ushindi leo, lakini mmezungumza mengi na kama matokeo ambavyo yamekuwa hoi hai, shida nini kaka?
Umeliona tabasamu kwanza?
Hata basi
Bwana, wewe hujaliona tabasamu?
inaweza tabasamu likawa na maumivu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza mchezo umemalizika salama, hakuna mwenye injury kwa namna ambavyo nimeona. Tumecheza vizuri. Miongoni mwa timu ambayo imemiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana ni sisi hapa. Tumeupiga mwingi. Yaani kwa mchezo ambao tumeonyesha siku ya leo, naamini kabisa haijaisha mpaka iishe. Sisi tuna alama zetu pale za kuchukua. Kwa namna nilivyowaona, tunakwenda kuwachinjilia vibaya katika gereza kuu la Guantanamo, New Amani Zanzibar. Tumecheza mpira mkubwa mno. Yaani mpira ambao tumeucheza sisi, tumefungwa sisi na tunafurahi sisi. Yaani tumefurahi kwa namna ambavyo kikosi chetu kimecheza mpira mkubwa. Hujaona kiasi gani National walivyokuwa wakihangaika. Kwa namna ambavyo tumecheza mpira, mpira safi sana. Yes.
Mmetengeneza nafasi nyingi, mmeshindwa kuzitumia. Wametengeneza katika nafasi tatu walizotengeneza, nafasi mbili wamehakikisha wameziweka nyavuni. Nini kinawaangusha safu nzima ya ushambuliaji ya Young Africans?
Kwanza sisi tumekuwa bora katika kutengeneza nafasi kuliko National Ahli, na pengine tulideserve sana kushinda mchezo wa leo, kwa sababu wengi mmeona ni kiasi gani tumekuwa na viungo wazuri ambao wameweza kuwaziwia kwa muda mrefu na kumiliki mpira na kushambulia vizuri sana, lakini ni kutokuwa na umakini wa kuzitumia zile nafasi. Tumecheza vizuri, tumezitengeneza nafasi, lakini hatujazitumia. Naamini inshallah katika gereza kuu la Guantanamo pale New Amani Zanzibar, nafasi tulizozikosa leo tutakwenda kuzitumia pale. Hawa tuliocheza ni wakubwa wenzetu National Ahli, na sisi tulikuwa na alama 4, kila mtu alama 4, lakini tumekosa kwa sababu yuko nyumbani, amedeserve kushinda kwa namna ambavyo ametuona sisi ni wazuri kiasi gani, lakini akawa anatumia zile nafasi, tunasema penetration pass, ile akigusa moja amefika. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini tutakuja kupata matokeo katika ardhi ya nyumbani. Acha atambe nyumbani kwake.
Watu wamekuwa na mtazamo tofauti kwa Mudathir Yahya kwa kile ambacho alikifanya uwanjani.
Alichokifanya kitu kimoja nataka nikwambie ni kitu ambacho wao hawajui. Yule ni mchezaji, umeelewa, wa Dar es Salaam Young Africans, amepata nafasi, ameshindwa kuitumia vizuri. Ni kiungo mzuri, sio, umeelewa?
Ndio. Umewasikia majirani zenu? Umewasikia majirani zenu wanasema uzalendo umewashinda.
Sasa ungewauliza uzalendo umewashinda kwa sababu gani? Kwa sababu moja kati ya furaha ya mashabiki wa Simba na Yanga au watani ni pamoja na hivi, wanafurahi kuona Dar es Salaam Young Africans anakosa matokeo siku ya leo. Lakini hawa hawa ndio wale ambao wao hawana alama hata moja. Wao wana alama
Kwenye grupu? Kwenye grupu lao.
kwenye grupu lao, hawana alama hata moja. Unaweza ukaona ni msiba kiasi gani. Watu ambao uzalendo umewashinda hawana alama hata moja. Wana alama kweli hao?
Wao wanaamini kikosi walichokuwa nacho kesho wanakwenda kufanya bora zaidi ya vile ambavyo wamefanya katika michezo miwili iliyopita.
Miongoni mwa timu ambayo tunaamini kwenye michuano ya klabu bingwa wataendelea kugawa utamu kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao ni pamoja na hawa wazalendo wanaosema uzalendo umewashinda, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imeonekana ni mbovu kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo mpaka tunacheza mchezo wa leo ni timu ambayo tulikuwa hatujaruhusu goli hata moja, si ndio? Tuna alama 4, lakini tulikuwa hatujaruhusu goli hata moja.
Mmeruhusu magoli mawili leo.
Leo ndo kwa mara ya kwanza tangu nakwambiaje, leo kwa mara ya kwanza tangu michuano ya klabu bingwa imeanza, tangu michuano ya klabu bingwa imeanza, leo kwa mara ya kwanza ndo Dar es Salaam Young Africans anaruhusu goli, magoli mawili.
Mmeruhusu goli moja kwenye michuano.
Unaweza ukaona ubora wetu sisi. Sisi tulikuwa bora kuliko hata National Ahli, kwa sababu National Ahli alikuwa amesharuhusu goli, lakini sisi ndo kwanza leo tumeruhusu goli. Kwa hiyo yeye amekuwa mbele kwa kuruhusu goli moja, sisi tumeruhusu magoli mawili. Kwa New Amani,
Tukutane Amani Kizinga.
Mnawaambia nini mashabiki hao sasa?
tunachowaambia ni kwamba wao furaha yao ni kuona Dar es Salaam Young Africans amefungwa, na hilo liko wazi. Hata mimi furaha yangu ni kuona Simba anateseka na anafungwa. Kwa wao acha wafurahi, kwa sababu naamini ndio timu pekee kwenye klabu bingwa inayogawa utamu kuliko hata utamu wanaopata.
Muongo, muongo. Ni imani ilikuwa kubwa. Hii leo mmeangusha pointi kwenye kile ambacho mlikiamini, goli 2 dhidi ya Al Ahly. Mmekwama wapi?
Sisi hatujakwama. Sisi hatujakwama kwa sababu mpira ni mchezo wa matokeo matatu. Lakini sisi tumepata matokeo ya kufungwa. Tumekubali. Yule ni mwenyeji, anacheza nyumbani kwake. Alafu ukiangalia Yanga ilikuwa inacheza mpira sio kwa kujiami. Kipindi cha kwanza shoot on target 2. Al Ahly hajapiga hata shuti moja, lakini kapiga moja likawa goli. Lakini Yanga amecheza mpira mkubwa. Kwa Yanga sisi tuliwaheshimu Al Ahly, lakini hatukuwaogopa.
Kuweka mabeki wanne au watano kule nyuma sio kuwaogopa, ni mbinu za mwalimu. Lakini mwisho wa siku ule mfumo ulitulipa. Tumefungwa katika dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza. Dakika tatu za nyongeza ndio sisi tumefungwa kwa makosa madogo madogo tu ya kuwa marking haikufanyika vizuri. Lakini Yanga ilikuwa katika wakati mzuri, ilikuwa na mfumo mzuri, ilikuwa inajilinda vizuri, ilikuwa inashambulia vizuri. Kwa Yanga ni timu ambayo hata dunia imeiona, Wamisri wenyewe wameona.
Performance ambayo mmeionyesha kwa mchezaji mmoja mmoja, kuna namna ambavyo watu wameona kile ambacho watu walikitarajia, lakini kwa Mudathir imekuwa tofauti kwa kile ambacho alikionyesha. Kuna namna unatoa lawama zote kwa Mudathir?
Mimi siwezi kutoa lawama kwa Mudathir kwa sababu kila siku binadamu yoyote unategemea na muda ulivyoamka. Kama game limkataa, lakini haiwezi kuwa lawama kwa timu. Ile ni bahati mbaya, lakini sio lengo lake iangushe timu. Mudathir alicheza katika wakati wake, ameingia kipindi cha pili, lakini haijagharimu timu. Timu ilikatika tu maeneo madogo madogo tu, lakini mwisho wa siku tumeona timu imecheza kwa pamoja. Ile nidhamu ya mpira imeonekana. Kama ningekuwa ile Al Ahly ya kipindi kile na Yanga ya kipindi kile, tungefungwa nyingi.
Okay.
Lakini Al Ahly hii ina wachezaji wa hela nyingi, ni matajiri, lakini Yanga kipindi cha kwanza imeruhusu goli moja. Tena goli moja lenyewe dakika za nyongeza. Kwa Yanga ilikuwa ni bora kuliko ni Al Ahly pamoja kwa nyumbani kwake. Sisi tuko ugenini, lakini tumecheza mpira mkubwa sana kiasi kwamba kila mmoja ameona, dunia imeona. Tuache ushabiki wa Simba na Yanga. Mimi nawaambia ndugu zangu wa Simba, leo wameshangilia, leo wamefurahi sana, lakini kulia kupokezana, kupokezana, kulia kupokezana.
Wamefurahi sana kulia
Leo wanashangilia wao, si tunaamini yule Mtunisia kule kashaona ndugu yake kashinda, hatokubali kupoteza pointi zake tatu kule.
Kwa Simba hilo mpeleka Chama.
Kwa Simba hii alompeleka Chama mzee, babu anakutoka mafao yake ya uzeeni. Make Chama ni mzee, wanakwenda kustaafu Simba. Eti akampe pointi tatu Simba, kitu ambacho hakiwezekani brother. Mimi nakwambia ukweli. Simba anakwenda kuizailisha taifa la Tanzania.
Zimefanyika sajili mbalimbali katika dirisha dogo la usajili.
Ndio.
Allan Okello pamoja na Depu katika mchezo wao wa kwanza tuliona walifanya performance ya hali ya juu kweli kweli. Leo wamekuwa mawapi haswa kuisaidia Young Africans kuto kupata matokeo?
Ndugu yangu, kama uliuangalia mpira vizuri, yule bwana mdogo Allan Okello amefanya mambo makubwa sana pale uwanjani, kiasi kwamba wenyewe watu wa Simba walikuwa wakimshangilia Okello, wamesema mmepata bonge la mchezaji. Sisi tulikuwa mawapi? Kwa Allan Okello amecheza mpira mzuri sana, isipokuwa matokeo hayakuwa upande wetu. Na ukimwangalia Depu vile vile amecheza mpira mzuri, lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Kwa mimi naamini tunaporudi nyumbani Guantanamo Bay pale Zanzibar, kisiwa cha marashi ya karafuu kwa Rais Hussein Ali Mwinyi, kisiwa cha amani, tuna uhakika katika ardhi ya Tanzania pale Zanzibar tunachukua pointi tatu kwa huyu jamaa.
Africans dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly. Goli mbili zimetosha kabisa kuinyong'onyesha Young Africans kwenye kilele cha msimamo wa kundi B ambalo yuko Young Africans pamoja na Al Ahly. Mnasemaje dakika 90 mmezionaje? Poleni lakini kwa hiki kilichowakuta.
Kwanza tuseme tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Kwa hiyo goli mbili hazijatunyonyesha sisi wananchi, kwa sababu yeye kashinda kwao na sisi tunakuja kushinda kwetu, kwa sababu mchezo ni mpira wa makosa, kwa sababu unapofanya kosa unaadhibiwa, kwa sababu dakika 45 mpaka za dakika za nyongeza tulikuwa bado tuko bila bila, lakini tumefanya kosa moja, wamelitumia kosa lake wamepata goli. Tumekuja kufanya kosa la pili wamepata tena goli. Kwa hiyo tuseme kwamba yote kwa yote yaliyotokea yametokea. Kwa hiyo na sisi tusubiri dakika 90 za kwetu zitaamua matokeo kwamba tunaendaje, lakini kusema ukikatia tamaa kusema kwamba hizi ushindi wa leo ndio tuseme kwamba tutoke kwenye leli, sisi wanayanga tutoke kwenye leli kwa sababu tuna pointi 4. Kuna mtu ana pointi 0. Kwa hiyo sasa huwezi kufananisha mtu wa pointi 4 na pointi 0. Kwa hiyo yote kwa yote Zanzibar itakuja kuamua kama kweli nilifungwa au nilifanyweje, lakini kwamba mimi nasema kwamba kama kashinda kwao na mimi nashinda kwetu, ile ni Guantanamo. Ni jela ya ambao kwamba wewe mwenyewe unaijua. Kwa hiyo nasema kwamba Al Ahly ametufunga, tuna kisasi naye yote kwa yote. Tunasema kwamba Zanzibar hatoki mtu.
Zanzibar Unafikiri ilikuwa kirahisi kiasi gani na ugumu ulikuwa wapi kwa Young Africans kushindwa Kung'amua milango ya timu pinzani na kupata matokeo.
hatoki mtu.
Lihali katika dirisha dogo la usajili mmefanya sajili za kufuru kweli kweli.
Hakukuwa na ugumu kwa sababu ukiangalia Yanga imecheza vizuri na hakuna mtu ambao kwamba ameleta doubt katika mechi ya leo, kwa sababu tumekutana wakubwa watupu. Mnapokutana wakubwa watupu lazima mmoja aamue. Kwa sababu Yanga hajaamua mechi ya leo, yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba huyu niliyekutana naye natakuwa kwamba nisiende kilele mama nyumbani kwake. Kwa hiyo nasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kalaumu mechi ya leo. Tumefungwa, yani tumefungwa kimakosa. Kwa hiyo nasema kwamba makosa tuliyoyatumia leo, tuliyofanya leo, nao watakuja kuyafanya Guantanamo, tutashinda mechi.
Ubora wa Djigui Diarra lakini leo haukuonekana hata kidogo. Pengine mnasemaje kwenye hili? Ameruhusu nyavu zake kutikisika leo.
Diarra ana clean sheet mbili.
Sawa.
Ana clean sheet mbili. Wale kwa siku ya leo ndio wanapata clean sheet ya kwanza. Kwa hiyo tuseme kwamba Diarra hatuwezi tukasema kwamba tumlaumu wala kusema kwamba wachezaji tuwalaumu au uongozi tuulaumu au sui, yani ni kwamba hakuna mtu wa kulaumu kwa sababu mpira umeonekanika, ni makosa madogo madogo tu yaliyotokea. Na ndio maana nikasema hivi, Guantanamo Zanzibar tutakuja kuyaamua haya matokeo. Je, kwamba alitufunga fungaje kwa siku ya leo?
Mnaona bado kuna mwanya wa Young Africans kufuzu hatua inayofuata?
Sio kwamba mnaona mwanya upo, si tunafuzu. Yaani mwanya upo, unaposema kwamba mnaona, yani kama vile unaitilia mashaka. Hii ndio Young Africans Sports Club ambao kwamba kwa namna yoyote tunaweza tukafanya mabadiliko na wakati wowote, kwa sababu walianza kutukatia tamaa toka katika kuvuka kwenye hatua ya makundi. Sijui unanielewa? Tunataka kuvuka hatua ya makundi, walianza kutukatia tamaa, lakini injinia akasema kwamba nyinyi ni jeshi. Kwa kama ni jeshi, tunasema kwamba sisi ni Young Africans Sports Club, timu ambayo ina wanachama wanaojitambua. Kwa hiyo tunasema yote kwa yote, Yanga inaenda kushinda Zanzibar.
Kwa kumalizia, kumekuwa kuna kejeli nyingi sana za mashabiki wa Simba Sports Club kwa upande wenu. Ili mnalisemaje wana Yanga?
Hizo kejeli zao tumezihifadhi kwa sababu kesho sio mbali. Hizi kejeli tumezihifadhi, kesho sio mbali, na imani kwamba ingekuwa ni hapa Dodoma ndo tunaiangalizia mechi ingependeza zaidi, lakini sasa hii mechi tunaenda kuiangalizia nani Morogoro. Kwa pale Morogoro, wana Morogoro wote ambao ni wana Yanga, na waomba tukutane katika ukumbi wa Samaki Samaki pale, tunataka tuende tukawadhalilishe, kwa sababu ile timu wanaoenda kukutana nayo Esperance ni timu ambayo kwamba yani wakifungwa goli ndogo kwanza, yani Simba angekuwa na mchezo kwa kama umeona Yanga alivyocheza leo, Simba angecheza mchezo kama huu angefungwa goli 5. Yaani Simba angecheza mchezo kama atacheza mchezo kama huu atafungwa goli 5. Mimi nawaomba mashabiki wa Yanga wa Morogoro, tunasema kwamba tukutane Samaki Samaki. Tunatoka hapa saa ngapi? Saa 9. Tukifika Morogoro wataenda kutueleza kwamba nyie mlichokifanya kilikuwa kiko sahihi. Nasema kwamba kitu kimoja, nyimbo zao tumezihifadhi, tunaenda kuzimalizia Morogoro.
Shukrani sana bwana.
Asante, asante.